Yohana 14 mstari wa 26, Biblia inasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa Roho Mtakatifu anakumbusha na anafundisha. Kuna mahali Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anawaambia hata mtakapopelekwa mbele ya mabaraza msiwe na wasiwasi na kujihoji kwamba mtazungumza nini. Roho wa Kristo, Roho wa Mungu atawapa maneno ya kusema wakati huo. Kwa Roho Mtakatifu anatupa vya kusema. Biblia inatufundisha kwamba Mungu anatuinua, tunafikia mahali tunaketishwa pamoja na wakuu. Sasa tunawezaje kuketi pamoja na wakuu vizuri? Ni pale pia tunapokuwa na Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu, ili kwamba tunapoketi pamoja na wakuu tusiwe na wasiwasi, tuwe na ujasiri. Tunapoketi pamoja na wakuu tusijiulize tutazungumza nini. Roho Mtakatifu atatupa cha kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatupa kibali mahali ambapo tunaweza tusipate kibali, mahali ambapo tunaweza tusipate mpenyo. Roho Mtakatifu anatupa mpenyo, maana ndiye Mungu anayefanya kazi na kanisa wakati huu wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.